Mkwela. Eliza Mkwela Elizabeth, nimekuja hapa naumwa sana, hata kutembea siwezi kabisa. Mwili ulikuwa jeneza, lilikuwa jeneza mwili wangu. Kwa wale alivyoniona tu akanitoa hapa mbele, akaniambia we Eliza, mwili wako ni jeneza. Unaona eh? Ikabidi mimi sasa nianze maombi nikiwa na dada yangu Asunta. Mimi niko kijijini kwa wilaya ya Kisarawe Mzenga polini huko. Maombi ikaanza, nikaanza kupiga mimi mwenyewe huko. Siku moja moja tunakuja huku kwa kuhani mpaka leo. Namshukuru sana Kuhani Musa, namshukuru dada Asunta pamoja na wenzake wote wameshirikiana, pamoja na nesi mmoja hivi alinichukua akanipeleka hapo hospitali kwa sababu niliishiwa maji, akaniwekea maji. Namshukuru sana.
Hebu sema sasa, ulikuja ukiwa unaumwa nini katika mwili wako?
Na nilikuwa mwili wangu wote ulipooza na miguu hii ilikuwa inaniuma, nikawa siwezi kutembea, nilikuwa natembelea magongo.
Na ulipokuwa umepima afya yako walikuambiaje?
Walionipima afya yangu waliniambia kuwa wewe hapa ulipo umepooza alafu una ukimwi. Nikasema sawa, kama ukimwi itabidi mimi nianze kufanya nini? Kupiga maombi. Kweli wakanipima,
Ulianza kutumia dawa zile za ukimwi?
nikaanza kutumia dawa zangu za ukimwi. Baadaye nikaenda kwa dokta.
Ulivyokuja sasa na kuombewa
Nilivyokuja kuombewa nikaonekana tena sina ukimwi, sina virusi.
Amina.
na Elizabeth, ulikuja ukiwa kichaa,
Nilikuja hapa nikiwa kichaa,
umechanganyikiwa,
nimechanganyikiwa kabisa, yani kichaa kabisa.
mpaka leo unaendeleaje sasa?
Mpaka leo naendelea vizuri. Na kushukuru sana Kuhani kwa msaada wako ulionisaidia na dada Asunta na watu wote, nashukuru sana kwa kuniombea. Nashukuru, cha kukupa hata sina.
Dada Sinta, una lolote la kusema juu ya dada yako?
Asante.
Naona ana mdogo wako anasikia kulia. Mama huyu alikuja ameathirika na HIV, lakini pia alikuwa amechanganyikiwa akili.
Nashukuru sana.
Nafikiri watu waliokuwa pale Mabibo wakati tulianza pale walimuona, lakini baada ya maombi na maombezi kichaa kimepotea na ameenda kucheki damu yake, amekuta na ukimwi nao umepotea ndani ya mwili wake.
Amina.
Elizabeth, dawa za ukimwi ulitumia kwa muda gani?
Nilitumia karibu miezi kama 7 au 8.
Miezi kama 7 au 8 kwa ya vidonge vya ukimwi, ni kama mwaka mmoja.
Au mwaka hivi.
Sema amina popote.
Amina.
Kumbe unaweza ukawa na virusi na sio virusi, ni wadudu wa kichawi. Hebu sema roho ya kichawi leo ipigwe na kusambaratika
Roho ya kichawi leo ipigwe na kusambaratika.
na iachilie maisha yangu.
Iachilie maisha yangu.
Roho ya kichawi inaweza ikakutengenezea ukimwi bandia, kansa bandia, sukari bandia. Fikiria kama wale watoto hapa wanasema wanatakiwa kumtoa baba yao na mama yao. Wote unaowaona hapa, ina maana kwamba lazima wawawekee kama ajali au wawawekewe magonjwa fulani ambao wakienda kupima inaonekana moyo, inaonekana pressure, sukari, kumbe ni uchawi. Hiyo roho ishindwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema kuanzia leo hakuna uchawi utakaoinuka na kufanikiwa tena katika maisha yako.
Amina.
Dada Sinta, una lolote la kusema juu ya ndugu yako?
Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, anaitwa Elizabeth Gavinus Mkwera. Ni kweli nilikuwa nimehangaika naye kwa muda mrefu, nilienda mpaka Zambia kwa ajili ya kuponyesha mdogo wangu kichaa. Nimetumia milioni 25 lakini hakupona. Baadaye nikampata mdogo wangu akanifuata, akaniambia twende ukamuone Kuhani Musa Mabibo. Kwa hiyo nilipofika Mabibo nimekwenda naye akiwa na hali ngumu ya kichaa.
Wakati huo huo anatumia vidonge vya HIV lakini hakuna matumaini. Baada ya kuanza huduma pale Mabibo kwa muda wa siku 3 tu kwa kutumia mafuta na maji, mdogo wangu alipona kichaa. Baadaye
Amen.
dokta aliyekuwa anamhudumia kile kichaa na HIV alikuwa ni huyo huyo, akasema mbona ana mabadiliko, ngoja tumchukue kwanza vipimo tena, asije akawa anatumia dawa alafu zikamuaffect. Kweli akachukuliwa vipimo, tulipoenda kuchukua majibu baada ya miezi miwili akaonekana hana tatizo. Kwa hiyo aliendelea na huduma ya mafuta na maji akapona kabisa. Nikampeleka kule shambani, baba alikuwa anakaa na baba, baba alikuwa mwenyewe hana mtu wa kumpikia. Akawa anaendesha biashara yangu ya duka vizuri, anafanya mahesabu yake vizuri. Nikampa zawadi, nikamnunulia eneo la kiwanja. Kwa sasa amehamia kwenye eneo lake na anafanya biashara zake.
Amen.
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Hebu sema tena amen.
Amen.
Basi mbarikiwe sana kwa matendo makuu haya ya Yesu, na aendelee kuwatendea makubwa zaidi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Tusekelege Ransford Mwasonya. Kwa ndani ya wiki iliyopita kuhani alitangaza kuhusu mafungo ambaye alianzia Jumatano mpaka Jumapili. Nikashiriki kwenye mafungo hayo. Ilipofika siku ya Ijumaa mnamo tarehe 1 tulifanya huduma ya kuchovya mikono na kupaka uso na kichwa. Alafu akatangaza kwamba ndani ya mwezi huo wa pili hatutaki kuvuka na watesi wetu wakiwa wanatufuata nyuma yetu. Amen. Basi ilipofika siku ya Jumapili mnamo saa 11:15 alinijia adui yangu kabisa, akaja akanipiga ngumi ya mgongo raifu, ambaye nikimwangalia ni adui yangu kabisa, amenipiga ngumi ya mgongo. Wakati nimelala nikastuka. Kuja kustuka nikaenda uani. Wapendwa, nikiwaambieni yani kilichonitokea ni mtu wa kujisaidia, yani najisaidia mizizi, miti ya ajabu ambayo sijapata kuona ndani ya wiki nzima. Lakini ndani ya wiki nzima nikiwa najisaidia hiyo hali, nikamshukuru Bwana Yesu kwamba na karama yangu baada ya kutoa hiyo hali na karama yangu imeibuka, najikuta napata ujasiri nikipata oda ya watu kwamba tunaomba utuombee sehemu, naingia nyumba ya mtu bila shaka na naombea na watu wanalipuka na wanafunguliwa. Pia namshukuru Mungu kwamba nimeweza kutunga nyimbo yangu ambayo nimeitunga nimeikamilisha, ijapo sijaipeleka studio. Kwa namshukuru Bwana Yesu kwamba amenifungua.
Hebu niambie, na ile mizizi ulikuwa unaivuta inatoka yenyewe?
Kwa wakati mwingine kwani nilikuwa nashindwa yani kutoka yenyewe, nilikuwa nasikia maumivu makali sana kwa sababu yani ilikuwa inatoka miti mikubwa ambayo ni mirefu, yani mpaka muda mwingine nilikuwa nastuka, nilikuwa nahisi kama nyoka, lakini ilikuwa kumbe sio nyoka. Kwani mizizi yenyewe ambayo ilikuwa inatoka pamoja na haja.
Jamani, mko tayari watesi wenu waje wachukue vitu vyao? Hebu sema tena amen.
Amen.
Sasa hata kama akichukua vitu vyake, lazima afanye nini? Apigwe.
Amen. Yes.
Naongea sawa nakosea?
Sawa sawa.
Lazima afanye nini? Apigwe. Hebu sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo alikwambia chochote, alikuja kwa hasira.
Alikuja kwa hasira kavimba na kwamba unajifanya wewe mjanja, ndo akanipiga ngumi baada ya kunitamkia hilo neno, unajifanya wewe mjanja sana. Akanipiga ngumi afu akapotea.
Kakulamba ngumi.
Ndio.
Wachawi wa. Kwa hiyo mizizi ile ilichukua muda gani kuisha?
Wiki.
Wiki nzima inatoka tu.
Ndio. Inatoka tu kila ninapoenda jani na inatoka na hiyo hiyo mizizi.
Toka mizizi. Najaribu kupata picha, lakini Yesu anafanya mambo makubwa.
Amina kubwa kabisa.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina kubwa.
Geukia jirani mwambie kwa upako huu na wako watakuja kuchukua vitu vyao ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa upako huu na wokovu utakuja kuchukua vitu vyao ndani ya mwili wako. Jina la Yesu Kristo.
Aha, twende sasa.
Bwana Yesu atukuzwe washarika. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina yenu ni ya kinyonge kama mmelogwa. Hebu itika amina kubwa kabisa mbele za Bwana. Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Ongeza mikono yako mikubwa. Aha. Mama karibu. Yesu amekufanyia nini?
Amen.
Tunatamani kukusikia.
Kwa jina naitwa Evelina Ndiweni Malisa. Nilifika hapa siku ya Ijumaa 4. Nilipofika nikakutana na muujiza ambao nashuhudia siku hii ya leo kupitia madhabahu hii ya
Jehova Nisi.
Jehova Nisi. Haleluya. Nimetoka kule nyumbani, kwanza kisa cha kuja mahali hapa nilisikia. Haleluya. Nimekuwa ni mtu wa kusikiliza Radio Sibuka. Nikasikia habari za mahali hapa za madhabahu hii ya Jehova Nisi. Niliposikia nikapiga simu. Nikasema jamani, nimesikia mahubiri naona amenigusa. Wakaniambia mama utapiga kesho saa 4. Nikawa nimepiga hiyo kesho yake saa 4. Nikamuelezea shida yangu yule mtumishi. Baadaye akaniambia mama, kwa shida ulizonazo unatakiwa upate kufika mahali hapa. Nikajiangalia nikaona kama sina uwezo wa kufika mahali hapa. Ilikuwa kuanzia mwezi wa 11. Hali ya uchumi ni mbaya. Basi nikakaa nikasema nitaenda, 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 nitaenda. Namshukuru Mungu aliyenipa neema na kufika mahali hapa hiyo siku ya Jumanne. Nimefika mahali hapa, nimekaa mahali hapa.
Ulikuwa unasikiliza redio kutokea wapi? Ulikokuwa ulianza kusikia?
Niko Shinyanga.
Au umetokea Shinyanga?
Ndio.
Ehe.
Basi nilipofika mahali hapa, namshukuru Mungu nilikutana na muujiza wangu, kwa sababu nilikuwa nimekaa mahali hapo. Mtumishi wa Mungu akasema ni kweli nina muda mrefu, miaka kama 9, nasumbuka na pua zinatoa usaha, zinatoa kamasi nzito. Kwa hiyo zimenitesa kwa muda mrefu. Nimekuwa ajali, sina amani, uvimbe wa ajabu kunani kunakuwa, unajua tena kitu kikiwa puani huwezi kukaa kwa amani. Saa zote ni kama unatoa tu kamasi, na kamasi zilikuwa zinatoka. Mpaka watoto wangu yani niliwakera. Wakawa naona kama yani nisijui. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo nimefika mahali hapa, cha kwanza nikafunguka. Na hatimaye tena Mungu akaona kwa watoto wangu. Akaniuliza Josefu ni nani? Nikamwambia mtoto wangu wa tatu. Na anaona kuna roho ya mauti inamfuatilia. Akaona na jinsi ambavyo shetani anatesa uzao wake. Amekuwa na nzao mbili wamekufa, na zaidi ana mimba yule mama, lakini ile mimba na yenyewe iko kwenye hatari. Lakini kwa kufunguka mimi hapa naamini na hata yule mtoto atazaliwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo naishukuru sana, namshukuru mtumishi wa Mungu Musa Richard Mwacha. Namshukuru sana. Mungu akubariki baba. Sina cha kusema wala Kuweza kurudisha, ila Mungu anayekutumikia, unamtumikia azidi kukutumia kwa viwango vya ajabu, kwa sababu angalia kama sasa hivi Mungu anafungua watu wengi hata waliokwisha kuchukuliwa vivuli vyao. Kama si wewe Baba, watu hao wangekufa tu. Mungu akuinue maradufu. Haleluya.
Unawaambiaje watu wanaokusikiliza sasa hivi kwenye YouTube na mitandao mbalimbali?
Na kutoka Shinyanga ulikotokea.
Unawaambiaje?
Amina. Ni kweli watu wengi wakisikia sehemu ya matukio makubwa kama haya wanamtukuza shetani badala ya kumtukuza Mungu. Watu wengi, na hata ukiwasimulia hawakuamini, lakini ni kweli nimefika mahali hapa. Siku hiyo niliombewa mahali hapa, siku hiyo hiyo niliamka asubuhi yake mimi pua imefunguka.
Unawaambiaje sasa wanaokusikiliza wako Shinyanga?
Wasisikilize maneno ya kuwakatisha tamaa wakapoteza miujiza yao. Wanaposikia waende. Unaambiwa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Una nguvu yoyote, umeshachukuliwa kama watu wameshachukua hela za watu. Unaenda madhabahu gani? Unaenda mbingu ya wapi? Kuja hapa.
Amen.
Amen.
Everini, unatokea wapi?
Shinyanga.
Ndio unakoishi?
Ndiyo.
Hii sehemu ya pua na mdomo ikiwa imeoza sana inatoka wadudu, na Yesu ananiambia kuna kitu kama uvimbe wamekuwekea kwenye eneo la pua, itafika mahali utaanza kuoza, ni kansa,
Ni kweli, ni kweli. Imekuwa ni miaka 9 sasa. Ilianza kumwaga usaha, matokeo yake ikawa kwamba sasa ni makamasi mazito tu yanatoka kila wakati, nateseka na mafua.
ni kwenye pua.
Ndio.
Yesu akusaidie.
Ni kweli nina muda mrefu, miaka kama 9, nasumbuka na pua zinatoa usaha, zinatoa kamasi nzito. Kwa hiyo zimenitesa kwa muda mrefu. Nimekuwa yani sina amani, uvimbe wa ajabu kunani kunakuwa, unajua tena kitu kikiwa puani huwezi kukaa kwa amani. Saa zote ni kama unatoa tu kamasi, na kamasi zilikuwa zinatoka mpaka watoto wangu niliwakera, wakawa naona kama yani nisijui. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo nimefika mahali hapa, cha kwanza nikafunguka, na hatimaye tena Mungu akaona kwa watoto wangu. Akaniuliza, Josefu ni nani? Nikamwambia mtoto wangu wa tatu. Na anaona kuna roho ya mauti inamfuatilia. Akaona na jinsi ambavyo shetani anatesa uzao wake. Amekuwa na nzao mbili wamekufa, na zaidi ana mimba yule mama, lakini ile mimba na yenyewe iko kwenye hatari. Lakini kwa kufunguka mimi hapa naamini na hata yule mtoto atazaliwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo naishukuru sana, namshukuru mtumishi wa Mungu Richard Musa. Haleluya.
Hebu tamka vizuri. Anaitwa nani mtumishi? Kuhani Musa Richard Mwacha.
Richard Mwacha. Musa Richard Mwacha. Namshukuru sana. Mungu akubariki baba. Sina cha kusema wala sina cha kuweza kurudisha, ila Mungu anayekutumikia, unamtumikia, azidi kukutumia kwa viwango vya ajabu, kwa sababu angalia kama sasa hivi Mungu anafungua watu wengi hata waliokwisha kuchukuliwa vivuli vyao. Kama si wewe Baba, watu hao wangekufa tu. Mungu akuinue maradufu. Haleluya.
Unawaambiaje watu wanaokusikiliza sasa hivi kwenye YouTube na mitandao mbalimbali?
Na kutoka Shinyanga ulikotokea.
Unawaambiaje?
Amina. Ni kweli watu wengi wakisikia sehemu ya matukio makubwa kama haya wanamtukuza shetani badala ya kumtukuza Mungu. Watu wengi, na hata ukiwasimulia hawakuamini, lakini ni kweli nimefika mahali hapa. Siku hiyo niliombewa mahali hapa, siku hiyo hiyo niliamka asubuhi yake mimi pua imefunguka.
Unawaambiaje sasa wanaokusikiliza wako Shinyanga?
Wasisikilize maneno ya kuwakatisha tamaa wakapoteza miujiza yao. Wanaposikia waende. Unaambiwa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Huna nguvu yoyote, umeshafukuliwa kama watu wameshachukua hela za watu. Unaenda madhabahu gani? Unaenda mbingu ya wapi? Kuja hapa.
Kwa kweli.
Amen.
Amen.